Na mtuambie mpaka vitu vya madirisha, milango, nini, mabati, wiki 2 tuipate hiyo ripoti. Baada ya kuwa mmemaliza wiki 2 atakuja hapa katibu kuchukua hizo taarifa. Naamini wewe pia utapeleka wilayani, lakini mimi nataka mpe mwenyewe kupitia katibu ili tujue hii nyumba inaishi na nani. Sawa? Hatuhitaji kufika mwaka, nataka mwakani mwalimu awe analala lala kwenye
Kama ambavyo unaweza kuona katika hili eneo la mto huu Manonga, huu ni mto mkubwa wenye historia ndefu ya miaka mingi sana Manonga. Na Manonga ni mpaka kati ya Shinyanga na Tabora. Yaani hapa nikivuka hapo ni Shinyanga, nikivuka hapa ni Tabora. Kwa hiyo unaweza kuona hapa nikienda upande wa pili kushoto niko Tabora, nikija hapa niko Shinyanga. Kwa hiyo ni mto mkubwa ambao unaachanisha mikoa miwili. Na mto huu unatokea Mabukene huko unatokea jimbo la Bukene, inapita jimbo la kina Nzega pale. Unaweza kukuta pale kuna daraja la mto Manonga ambao unaachanisha mkoa wa Tabora na Shinyanga. Liko limeshajengwa katika wilaya ya Nzega. Na hapa ni jimbo la Manonga ambako ndio kwenye huu mto unaendelea kuflow, unaenda na kule Igunga, jimbo la Igunga Igurubi, kuna daraja kama hili la mto Manonga kule. Lakini naendelea huu mto unakwenda mpaka mto Kitangiri, unamwaga maji yake mto Kitangiri Singida. Huu ni mto mkubwa sana, na hapa tu umekauka kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Watu wanatengeneza mitaro yao, wanakata, wanachukua maji wanaingiza kwenye mashamba na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kipindi hichi maji yanakuwa yamekauka. Kwa hiyo mabasi inarahisisha kupita na maroli yanapita kwa kipindi hichi. Lakini mvua zikianza kunyesha zile za kwanza ya pili, hakuna basi, hakuna roli, na kama kuna basi zile zinatoka Sudeni, inatoka Simbo na kuja Ziba na kuja Choma na Shinyanga, ruti zinakufa za mabasi. Inabidi wakifika Ziba wanaenda Nzega, walafu ndio wanakwenda Shinyanga. Na distance ya kutoka Ziba kwenda Shinyanga kwa kupitia hapa ni karibu kilomita 50. Kwa maana mpaka kutoka Ziba kuja Choma 27. Lakini kutoka hapa mpaka kufika Shinyanga ni karibu 22, 25. Unaweza kuchukua 25 kwa 27 unaweza kupata 52. Kutoka Ziba kwenda Nzega ni kilomita 27. Lakini kutoka Nzega kuja Shinyanga ni kilomita 80. Unaweza kuchukua 80 ukachukua 20, maana unapata 110. Kwa unaweza kuona distance ya kilomita 110 na distance ya kilomita 52, unaokoa kilomita ngapi? Kwa hiyo endapo itakuona hii tengeneza daraja, tunapunguza umbali wa kutembea kilomita na 50 zaidi. Maji yanapokuwepo hapa mabasi hayapiti. Watu wanaishi huku hawezi kuja upande wa pili kwa maana wana mashamba yao hawezi wakalima. Watu wa huku hawezi kuvuka kwenda upande wa pili kwa sababu wengine wana familia zao hawezi kuja. Kwa hiyo maji tayari yanaharibu mahusiano ya familia, mahusiano ya jamii ambayo inaishi katika pembezoni mwa maeneo haya, lakini hata mifugo ambayo ya upande huku haiwezi kumove, kwa hiyo itakuja hapa itaishia tarudi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba inakata mawasiliano ya maeneo haya, na imekuwa ni kero ya muda mrefu sana, na imekuwa si kero ya jana leo, toka enzi ya Mwalimu Nyerere, enzi ya mzee Mwinyi, mzee wetu, ikaja enzi ya mzee Mkapa, ikaja enzi ya mzee Kikwete, sasa tuko enzi ya mzee Magufuli. Naona kazi inaweza kufanyika na tunaona daraja linaweza kukamilika. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuleta fedha karibu milioni 700 tumepata kwa ajili ya ujenzi huu. Nilifuatilia sana, ilikuwa ni moja ya ahadi, na ahadi hii ambayo tumeitoa, tulikuwa tunaitoa kila kipindi cha uchaguzi inapofika, tunatoa ahadi za ujenzi wa daraja hili. Uchaguzi wa mwaka 2015 tuliahidi, mimi nikiwa mgombea. Uchaguzi mdogo wa Dr. Kafumu wakati tunamnadi tuliahidi tutatengeneza daraja hili. Uchaguzi wa Rostam 2010 aliahidi kujenga daraja hili. Hata uchaguzi wa 2010 na 2005 tuliahidi. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi ya toka enzi na enzi juu ya ujenzi wa daraja hili. Lakini sasa hivi final tunaenda kukamilisha ujenzi wa daraja hili, na itarahisisha usafiri wa watu na mali zao, watu na mifugo, na business ya maeneo haya itakuwa. Kwa hiyo unaweza kuona hata mahusiano, yule mtu mwenye nyumba ndogo upande wa pili ataweza kutembea kwenda kwenye nyumba ndogo muda wote. Maana yake kiangazi atakwenda, hata kipindi ambacho ni masika ataweza kwenda kwenye nyumba yake ndogo Niwaombe tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa hawa wakandarasi wanaojenga hapa, na imekuwa kawaida ya kuja kutembelea kukagua maendeleo haya. Ni watunze tu, tushirikiane kutunza vyanzo vya maji ambako maji yanaendelea kupita, kwa sababu naamini maji yana njia zake na njia zake hizi ziendelee kuwepo. Tusitengeneze njia zingine ambapo itaweza kugharimu baadaye daraja hili kuliwa ikawa tena halina maana. Manake likitengeneza njia zingine, manake itasababisha tuingie gharama nyingine kubwa zaidi. Lakini naomba tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano na watusaidie kulinda mazingira haya, kwa sababu naamini ukamilishaji wa daraja hili, na tumeambiwa mwezi wa 11 daraja hili linakamilika. Kwa hiyo walitunze, walilinde, walinde rasilimali zilizoko hapa. Kuna wizi wa nondo unaweza kutokea, kuna wizi wa simenti, kuna wizi wa kokoto na mambo mengineyo. Wananchi ni waombe waendelee kulinda rasilimali ili ziweze kukamilisha daraja hili. Lakini hata likija kukamilika, wananchi waendelee kulinda daraja lenyewe kwa sababu ya uharibifu wa miundombinu ya daraja lenyewe, kwa sababu kuna watu watahitaji kuchukua vifaa ambavyo viko katika daraja kwa ajili ya kwenda kupata hela, kwenda kuuza kule. Kwa hiyo wenyewe wanatakiwa wawe namba moja kulilinda daraja hili ili liweze kuendelea kuwasaidia katika huduma zao za miaka yote cha kizazi chao.